Kukimbilia na kukaa kifuani kwa mzazi. Kama watoto wa Mungu tunatamani kuwa karibu na Mungu. Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana, napenda unishike, nivutwe karibu nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu isipokuwa moyo wangu. Utakase katika damu. Mang'ombe, tuongoze katika wimbo.
Karibu sana, univute. Karibu sana, daima niwe. Bwana, napenda unishike, unilinde, nisitengwe nawe. Unilinde, nisitengwe nawe.
Kuwa karibu na Mungu ama kuwa karibu na madhabahu ni zaidi ya kusema au kutangaza kwa mdomo wako. Ni kwa makusudi kabisa kutenga muda pamoja na Mungu. Tafuta wasaa pamoja na Mungu. Kaa karibu naye. Biblia inatuambia hata alfajiri na mapema Yesu aliondoka akaenda mahali asipokuwa na watu na akaomba huko. Lakini kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na madhabahu ni kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Jifunze kusikia sauti yake ikisema kwenye neno lake, ikisema kwenye maandiko, ikisema ndani ya moyo wako. Roho wa Bwana aseme nawe. Jifunze kusikia sauti ya Mungu. Dumisha maisha yako ya maombi. Maombi yawe pumzi. Hakuna mahali ambapo hatuwezi kuomba. Ellen White anaandika katika kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, anasema hata katikati ya kelele nyingi, iwe sokoni, kwenye mashine, kwenye makelele, bado Mungu yuwaweza kutofautisha sauti ya mtoto wake na sauti ya makelele. Mungu anaweza kutofautisha honi ya bodaboda na kilio cha mtoto wake. Anaweza kutofautisha sauti ya yowe zisizo na mpangilio na yowe inayotoka moyoni. Katika madhabahu, ondoa kila kitu kinachozima moto wa kiroho. Mwombe Mungu akupe nguvu na ujasiri wa kuacha dhambi, wa kukaa mbali na dhambi. Leo kama utasikia sauti ya Mungu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Leo tunaombea ndoa changa, ndoa changa ambazo zimesemwa hapa sana.
Kuna ndoa kichanga, kuna tifutifu. Jamani, mimi siiti aina za ndoa. Wewe ndoa yako ni changa, hulei wajukuu, bado una watoto wadogo. Njoo, njoo rafiki, njoo kwenye madhabahu. Hata kama mke wako hayupo, hata kama mumeo hayupo, tembea kwenye madhabahu. Mang'ombe, tunapoenda beti linalofuata,
Karibu sana, sina kitu,
panda mpaka kwenye ngazi hapa. Sina kitu, naam, sina sadaka,
sina sadaka
sadaka kwa Bwana Yesu,
kwa Bwana Yesu,
isipokuwa moyo wangu,
isipokuwa moyo
naam, utakase katika damu, naam, utakase katika damu.
utakase katika damu. Utakase katika damu.
Karibu sana wewe nami ninafurahi kuacha dhambi. Tunapoimba ubeti huu na kuwasubiri wengine wachache wanaokuja na kule vituoni kurejea madhabahuni. Karibu sana wewe nami ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi. Nipe Yesu. Oh, kwenye mikutano hii nipe Yesu. Tumaini lenye baraka, nipe Yesu. Mang'ombe, karibu sana wewe nami ninafurahi kuacha dhambi.
Karibu sana wewe nami, ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nipe Yesu niliye msulubi, nipe Yesu niliye msulubi.
Ahadi ya Mungu leo inasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Hii ni ahadi ya Baba leo. Hii ni ahadi ya Baba leo. Hii ni ahadi katika madhabahu. Bwana anasema usiogope. Kwa nini usiogope? Nimekushika. Kama mtoto anayejifunza kutembea mikononi mwa babaye, amemshika kwa mkono, na mtoto anapojikwaa na kuanguka, baba anamuinua. Katika madhabahu Baba na akatuinue. Tusimame na beti la mwisho.
Mkutano, tusimame na beti la mwisho. Karibu sana hata mwisho.
Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo. Daima dawa muniwepo, nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako.
Baba wa mbinguni, kila kichwa kimeinamishwa na kila jicho limefumbwa. Madhabahu, madhabahu, madhabahu. Baba, ni katika nyakati hizi tunapojihisi watupu sana, Baba, tujaze na ahadi zako, tujaze na neno lako, tujaze na baraka zako. Bwana, ni katika wasaa wa madhabahu ninawaleta wagonjwa, wengine wanasikiliza wako wodini, ninawaleta wagonjwa wengine wanasikiliza wako nyumbani. Baba, katika jina la Yesu, wewe Biblia neno lako linasema wewe hulituma neno lako na kuwaponya wote. Bwana, kutokea hapa Njombe, tuma neno lako maili maelfu na watu wakapone katika jina la Yesu. Baba, tunawaleta wenye changamoto mbalimbali, changamoto za kiuchumi, changamoto za kifedha, changamoto za kikazi. Kuna mtu anajifungamanisha na maombi haya kwa imani. Kuna mtu amekuta tu kipindi hiki na anajifungamanisha na madhabahu hii ya maombi ya Tumaini Lenye Baraka. Yesu, ukatutembelee, ukatujibu kwa ushindi wako. Bwana, ninawaleta ndoa changa leo. Ninakushukuru kwa jeshi kubwa hili la ndoa changa. Baba, ninaomba ukawabariki, tembelea kwenye familia zao. Walioko hapa mbele ni wawakilishi wa ndoa changa nyingi katika vituo mbalimbali, sehemu mbalimbali. Bwana, ndoa changa nyingi zina changamoto katika uchanga wao. Bwana, ukue pamoja nao. Bwana, neno lako wewe mwenyewe unasema unachukia kuachana. Baba, ndoa nyingi katika uchanga zinapitia kuachana. Baba, tunakemea kila aina ya kuachana katika ndoa changa. Bwana, ndoa hizi zikaimarike, ndoa hizi zikawe bora. Iko familia hapa haina mtoto. Roho wa Bwana anasema ndani yangu, iko familia hapa haina mtoto. Yuko mama analia hapa, hana mtoto, na kwa kukosa mtoto amekuwa changamoto, anapitia makwazo, anapitia visirani, anapitia taabu, anapitia manyanyaso. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana, kwa kuwa mimi mtumishi wako uliyenitenga kwa kazi takatifu, na Bwana watumishi wakaomba ya kwamba nikiomba ambao hawana watoto wapate watoto. Sasa Bwana ninaomba, sasa Bwana ninaomba kwa yale mamlaka ulioniwekea nilipowekewa mikono, ya kwamba akiomba wasio na watoto wapate watoto. Baba, sasa ninaomba Wakati mwakani, wakati kama huu, familia fulani ishike mtoto. Bwana, mwakani wakati kama huu, familia fulani ishike mtoto katika jina la Yesu. Iwe ya kule mbali, iwe ya hapa Njombe, iwe ya hapa jirani, iwe ya mahali popote, wakapate mtoto katika jina la Yesu. Bwana, ibariki Tanzania, bariki rais wa Tanzania, bariki viongozi wa Tanzania, lete amani na mshikamano. Bwana, lete amani inayotufanya tuhubiri neno na watu wapate kuokolewa. Baraka zako na amani yako viwe nasi kwa utukufu wako katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. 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 Mketi, mketi na ninyi mnaweza kurudi. Bwana awabariki, Bwana awafungue, Bwana awatendee mema mambo yenu ya familia, uchumi ukae vizuri, mambo yakae sawa. Unayefuatilia kwenye vituo, usiondoke, usiondoke, hatujamaliza. Tumaini lenye baraka ndiyo kwanza linaanza. Endelea kuketi hapo ili upate tumaini lenye baraka kutoka kwa Mchungaji Baraka Butoke. Bwana awabariki sana.
Ni matumaini yangu umeweza kukutana na Bwana katika wasaa huu mzuri, nawe umezungumza naye, umemweleza shida yako, naye kwa hakika atajibu. Mungu tunayemwamini atakutendea.
Amina.
Na mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ATAPE ambao wamedhamini matangazo haya, na hawa ni wanataaluma na wajasiriamali ambao wameamua kutumia karama zao, mifuko yao, lakini pia kutumia taaluma zao kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Lakini pia kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania ambao nao wamejihusisha katika kudhamini matangazo haya na kuwafikia moja kwa moja kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Njombe mjini.
Remaeli, ukitaka kujua baba wa mtoto, kwanza usikimbilie kujua jina lake. Hakikisha unaangalia tabia, mwenendo wa mtoto na hata maamuzi yake, utaweza kugundua kwamba huyu mtoto ni wa nani.
Naam, na mtoto wa simba hawezi kuwa kondoo, lakini mtoto wa mfalme hawezi kuogopa kuingia ikulu kwa sababu ndani yake kuna utambulisho wa baba yake.
Swali ni moja, je, baba yako ni nani?
Baba yako ni nani? Ndilo somo la leo kutoka kwa Mchungaji Baraka Butoke. Tunapoenda kuanza, tutapata wimbo mkuu mara baada ya hapo, Baba yako ni nani? Somo litakujia, hivyo kaa usawa wa kujua siku ya leo baba yako ni nani.
Amina.